Tabora, karibu Toronto.
Mheshimiwa Spika, naomba nitoe taarifa ya fidia ya ardhi maeneo yanayotwaliwa na serikali kwa uwekezaji. Serikali imeendelea kutoa maeneo kwa ajili ya miradi yenye manufaa ya UMMA kwa malengo ya uwekezaji na miradi ya maendeleo inayotekelezwa na serikali. Miradi hiyo ni pamoja na ujenzi wa barabara, viwanja vya ndege, uchimbaji wa madini na maeneo mengine muhimu kwa uwekezaji. Mheshimiwa Spika, serikali inatambua kuwa kwa nyakati tofauti kumekuwepo malalamiko ya wananchi kucheleweshewa malipo ya fidia katika baadhi ya maeneo. Katika kuhakikisha kuwa malalamiko haya yanatatuliwa, nazielekeza taasisi zote kuhakikisha kuwa zinatenga fedha katika bajeti zao kwa ajili ya kulipa fidia kabla ya kuanza zoezi la utoaji wa ardhi kama inavyoelekezwa katika waraka wa uthamini wa fidia namba 1 wa mwaka 2024. Mheshimiwa Spika, serikali inatekeleza mradi wa uboreshaji usalama wa milki za ardhi. Serikali yetu ilisaini mkataba wa benki na Benki ya Dunia kiasi cha shilingi bilioni 346 kwa ajili ya utekelezaji wa mradi wa uboreshaji usalama wa milki za ardhi kuanzia siku ya tarehe 21 mwezi Aprili Februari mwaka 2022. Malengo makuu ya mradi ni kuimarisha usalama wa miliki za ardhi na kuwezesha miundombinu ya usimamizi wa ardhi hapa nchini. Mradi unatekelezwa kupitia vipengele vinne ambavyo ni kuongeza usalama wa miliki za ardhi kwa kutoa hati miliki milioni 1 katika maeneo ya mijini kwa njia ya urasimishaji wa hati za miliki za kilomita 500,000, kuimarisha pia mifumo ya taarifa za ardhi, kujenga miundombinu ya ardhi na usimamizi wa mradi. Mradi huu unatekelezwa katika kipindi cha miaka 5, mwaka wa fedha 2022/23 kwenda hadi mwaka 2026/27 katika halmashauri 67 na mikoa 26. Mheshimiwa Spika, hadi tarehe 15 Juni 2024 kazi zilizotekelezwa kupitia mradi huu katika mwaka wa fedha 2023/24 ni pamoja na urasimishaji wa vipande vya ardhi 62,200 katika halmashauri mbalimbali, usimikaji wa alama za msingi za upimaji 327 katika halmashauri 26, upimaji uhakiki wa mipaka ya vijiji na uandaaji wa vyeti vya ardhi ya vijiji 843 katika halmashauri 21, lakini pia uandaaji wa hati miliki za kimila 300,381,506, 381,509. Aidha, mradi umewezesha kununuliwa magari 18 ambayo yanatumika sasa kutekeleza mradi maeneo mbalimbali nchini, na taratibu za ununuzi wa magari mengine 52 zinaendelea na yatatarajiwa kuwasili Septemba 2024. Hatua hii itapunguza changamoto kubwa ya usafiri iliyopo katika sekta ya ardhi.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.